Kuattempt mchezaji mzuri yuko sokoni. Huyo mchezaji anakwambia anataka dola 300,000. Dola 300,000. Wewe una nia na huyo mchezaji lakini hauna dola 300,000 kwenye akaunti yako ya benki. Kinachofuatia nini hapo? Unaanza maneno. Unaanza kupiga maneno, unaanza ahadi. Baada ya siku mbili tatu, wenye fedha wanakuja kupita na huyo mchezaji. Wakishapita nayo mchezaji, wewe una ile nafasi unatakiwa uizibe, ndipo unapokwenda kutafuta mchezaji wa dola 10,000, dola 15,000, ili mradi tu uzibe ile nafasi. Maana yake umepoteza mchezaji bora kwa sababu ulikuwa hauna fedha wakati ambako mchezaji bora anatakiwa kupewa fedha. Matokeo yake presha inakuwa kubwa ya usajili, unasajili mchezaji ambaye kiwango chake ni kidogo, lakini kwa sababu unataka ufurahishe mashabiki umeleta mchezaji mpya, utamchukua. Ukishamchukua hapa, maana yake wewe umeshakosea msimu mzima wa 2025 2026. Kwa hiyo ukifanikiwa kumpata mchezaji bora leo, maana yake umepiga hatua moja kubwa kuelekea mafanikio ya ubingwa wa msimu 2025 2026. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile, klabu yetu inahitaji kuwa na msuli imara wa kifedha sasa hivi. Na hili jukumu ni jukumu la kila mwanayanga. Msimu hautengenezwi Januari. Msimu hautengenezwi mwezi sijui wa 4 huko mwakani. Msimu unatengenezwa leo. Hayo ninayowaambia hapa haya inahitaji mtu mwenye akili timamu kuwaambia na mtu mwenye akili timamu kuyaelewa. Msimu unatengenezwa leo. Ukikosea hapa leo ukachukua mchezaji wa kawaida au ukawa hauna fedha ya kutosha kumbakisha mchezaji mzuri kwenye timu yako, ukakosea hapa kupata maandalizi mazuri ya kuiandaa timu kwa maana ya pre-season, nimerudia kuwaambia tena, hakuna muujiza utakao kusaidia msimu ukianza. Unaweza kufluke ukashinda mechi moja, mechi mbili, hata mechi 10, lakini uhalisia utakushambulia. Muda ambapo uhalisia ukushambulia ndio ukweli unatengana pale. Pale ndio maji na mafuta yanapokwenda tofauti. Sasa sisi Yanga hatutaki kufika huko. Ndio maana tumewaita leo tuzindue hii kampeni yetu ya tofali la ubingwa. Kila mwana Yanga, kila mwana Yanga, ieleweke vizuri, kila mwana Yanga ambaye yeye kwenye moyo wake pasina kulazimishwa na mtu yoyote, Yanga imekaa kwenye moyo wake. Yanga ikifunga anajisikia simanzi, anajisikia vibaya. Yanga hii ikishinda anajisikia raha na furaha. Ndiyo mwana Yanga ninayezungumza naye hapa. Nazungumza na mwana Yanga ambaye huhitaji kelele nyingi, huhitaji purukushani nyingi kutambua kama wewe ni mwana Yanga. Mwana Yanga ambaye ukijifungia chumbani, ukisikia klabu yako inamgombea mchezaji, una uwezo hata wa kutia udhu kusali Mwenyezi Mungu amtie pesa mchezaji achague klabu yako. Ndio mwana Yanga ninayemzungumzia hapa. Mwana Yanga ambaye ana wivu na mafanikio ya klabu yake, anatamani timu yake ipate kila siku na tupate vikubwa zaidi inshallah. Ndio mwana Yanga ninayemzungumzia hapa. Simzungumzii mwana Yanga oya oya, mwana Yanga matukio. Yanga imemfunga mtu na wewe ndio unapita mtaani unakimbia wewe Yanga sana. Hapana. Nazungumza mwana Yanga ambaye moyo wako wenyewe bila mtu yote kukwambia unajua wewe Yanga ipo ndani ya kifua chako. Ni timu ambayo inaweza kukupa furaha na inaweza kukupa kilio siku moja. Ndio mwana Yanga ninayemzungumzia hapa, na ndio wana Yanga ambao naamini wapo wameizunguka hii klabu. Kampeni hii ndugu zanguni sio kampeni ya Dar es Salaam, sio kampeni ya Dodoma, sio kampeni ya Tanzania, sio kampeni ya East Africa. Ni kampeni ya kidunia ambayo inatakiwa wafikie wanayanga wote, kwamba tumezindua tofali la ubingwa, na hili tofali kila mwanayanga anatakiwa alinunue kwa ajili ya kuja kuchangia mafanikio ya klabu yao kwa msimu unaofuatia. Sasa tofali la ubingwa ambao nimeelezea hapa umuhimu wake na kwa nini tumelizindua, ni tofali linalofananaje? Isije mtu siku moja akaja hapa klabuni na mfuko wa simenti akatufyatulia matofali hapa nje. Hapana, tumaanishi matofali hayo. Tofali linalomaanisha hapa la ubingwa ni tofali lako wewe mwana Yanga ili kuwa mwanachama wa hii klabu. Pengine tayari mwaka jana ulikuwa mwanachama, ulilipa ada yako na upo kwenye tawi lako, lakini pengine wewe mwaka jana, lakini mafanikio ya timu yamekufanya ujisikie vibaya, kwamba safari hii unasherehekea lakini hapakuwa na mchango wako. Yaani unasherehekea na wenzako na hii kitu inaumiza sema, lakini ukijigundua kwamba wewe hukushiriki chochote msimu 2024-2025, hukulipa ada yako ya wanachama, leo hii hata ukitaka kupost, kutamba, kuvimba, kujivunia mafanikio ya timu yako, kuna nafsi na kusuta. Ambia wewe ukuwemo,
Zora mi solen.
wewe hukushiriki wakati watu wanatafuta haya mataji. Kwa hiyo nafasi ndo hii sasa, wana Yanga wenzangu, nafasi ndo hii ya kuijenga Yanga bora, Yanga tishio ya msimu wa 2024-2025, na tunaijenga kwa kila mwana Yanga kulipia tofali lake la ubingwa. Tofali la ubingwa nalizungumzia hapa ndugu zanguni ni ada yako ya wanachama, na hii ni kampeni ambayo imehusisha mitandao ya simu, kampeni ambayo imehusisha benki zote ambazo tunashirikiana nazo, kampeni ambayo itashuka kwenye matawi yote ya klabu yetu ya Yanga. Kila mwana Yanga anatakiwa alipie tofali lake la ubingwa, na hiyo tofali linauzwa shilingi 24,000. Tofali linauzwa shilingi 24,000. Tofali la ubingwa wa msimu 2025-26 linauzwa shilingi 24,000. Ukilipa kwa njia ya mitandao tofali lako la ubingwa, maana yake wewe umeshakuwa mwanachama wa hii klabu.